Agizo hilo limetolewa na Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Biden Masululi, wakati akizungumza na wadau wa sekta hiyo waliokutana kwa ajili ya kujadili miongozo ya tafiti za mifugo iliyotolewa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI, ambapo amesema kuwa wizara inatambua ugumu uliopo katika kuweka adhabu kwa watafiti watakaoshindwa kufikisha tafiti zao kwa wafugaji, lakini kitendo cha kutunga miongozo bila ya kuweka sheria za kuwabana kutasababisha kuchelewesha kufikia malengo waliojiwekea.
Lakini pia nisisitize kwamba miongozo ambayo tunaizungumza leo, ambayo tunaijadili leo, basi iweke hata kaadhabu kwa, lakini sasa miongozo mwanasheria aliniambia haiwezi kuweka adhabu, tumeweka kwenye sheria. Sasa hii tutaiweka wapi? Kwa sababu DG umezungumza hapa hivi, mtu asipopeleka utafiti sawa, mna kanuni mna nini, taasisi yako isipopeleka utafiti au mtu asipopeleka, tunamfanyaje? Tuna basi tu tuone namna ya kusukuma hii kitu ili asipopeleka akituficha tuweze kufanya.
Naye mwakilishi kutoka Tume ya Utafiti wa Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Paulo Ochanga amewataka wadau na watafiti kuendelea kutilia mkazo tafiti zinazofanyika ili kukuza sekta ya mifugo nchini ambayo inachangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 7.
Lakini naamini watu wote katika Wizara ya Mifugo, Idara ya Mifugo wanaamini, tunaamini wote kwamba mifugo inaweza kuchangia zaidi hapo. Kuna waziri aliyepita alikuwa anasema kwamba mifugo inaweza kuchangia kuliko hata madini. Yaani kuliko madini, kuliko tourism, kuliko kila kitu. Kwa sababu kwenye mifugo kuna vitu vingi. Yaani tunasema ng'ombe amebeba kila kitu ambacho ni cha thamani.